Kwanza nisamehe sister kwa yote yaliyojitokeza hapo nyuma, kwa sababu nikiangalia bi mkubwa kama vile anapitia changamoto kibao, kisa mimi ninadhalilika dada yangu. Mimi mwenyewe nikipita kila sehemu sasa hivi huko mtaani, yani kila sehemu ninapopita wanted. Kwanza nitaanza na yule bibie yule, nitamuomba radhi, na kama nitamkuta na mzee wake itakuwa vizuri zaidi, ili mambo yaishe, tumalize tofauti zetu, kwa sababu
Unanikumbuka?
Ndio nakumbuka.
Unanikumbuka kivipi?
Kuna vitu nilikuchukulia.
Sawa. Viko wapi?
Vitu vipo.
Viko wapi?
Vipo. Kuna sehemu nilihifadhi.
Simu yangu iko wapi?
Simu sina.
Na dokumenti zangu?
Dokumenti ndo ni nini?
Ni nini? Ukumbuki uliponikaba ulichukua nini? Dokumenti zangu ziko wapi?
Yale makablasha mengine kuna sehemu nilihifadhi.
It's a good boy. Kuna sehemu uliweka. Ndio habari ambayo nilikuwa nataka kuisikia. Kama kuna sehemu ambayo umeweka, sina shida na wewe. Kama kuna sehemu utakuwa umeweka, sina tatizo na wewe hata mara moja. Tunaweza kwenda.
Dafu na munda ndakuna mpaka mdele poja hajarudi ujue.
Kwa mazingira yamekwaje kwaje mpaka sasa sijamanya unajua. Yaani sielewi kabisa, yani hapa niko harusi ile mbaya mbovu. Sasa hivi sijapiga hata chachuga sio siku kama hizi baba. Kitu kama bela, kama siku bela hivi sijapiga hata chachuga, sielewi kabisa mpaka sasa hizi yani.
Kwani vipi? Uliongea naye kuhusu ule mzigo vipi kwani?
Mdogo wangu ona moja vuta. Sasa mimi nimevuta. Sisi tupo wote hapa. Jamaa sikaja hapa katututa hapa tumeenda kufuata mazingira yale pale. Na jamaa hapa anakuja anatuchana hapa kafuata mzigo kule masuala ya polisi nilikwambia kama kule mengi ya wazee. Biashara imekuwa ngumu unajua sasa hivi serikali imekuja juu. Umeona serikali imekuja juu na jamaa mwenyewe maana yule kuja kuzungumza naye. Mzigo anaongezea bei. Maboga ongeza bei na sasa hivi. Na hata mimi mwenyewe nimeona mambo ninayofanya sasa hivi mdogo wangu. Nikifunga kete changu na mimi mzigo unakuwa juu katika 300 sasa hivi kuja nakupa 500 na kali. 400 kavu kavu yani kali kwako.
Vipi Husna? Chakula tayari?
Hapa kuna mfanyakazi wako umemweka kuweza kukupikia chakula?
Husna, mbona unakuwa hivyo? Si unajua mimi ninavyokupenda na kuja kuangalia jikoni jinsi unavyopika. Si unajua Husna ninavyokupenda.
Miguu yako inakuwasha. Kaa kule getini, chakula kila siku nakuletea pale. Kwa hiyo unaenda ukakae kule ukae utulie, chakula nitakuletea.
Husna shuka, usiwape watu faida. Si unajua mimi ninavyokupenda jamani.
Oh, unanipenda? Na kwa taarifa yako, bosi anajua kila kitu.
Bosi kajua nini kwangu?
Haujui kitu ambacho najua? Haujui? Kila kitu anajua kuhusu wewe na yule jamaa yako ambao unakuja naye pale getini, mnaongea vitu vyenu vya siri, mnaondoka. Sasa kinakula kwako, inakula kwako.
Haya sawa.
Hilo limekushuka hilo.
Hapa?
Ni hapa. Nilitupa hapa.
Uko serious kweli?
Ni hapa brother.
Hapo unaweza ukaweka makaratasi yakaonekana? Ah. Inamaanisha vyeti umeweka hapa?
Ni hapa niliweka hapa.
Uko serious kweli?
Nilitupia hapa brother.
Yaani document umeweka hapa?
Ni hapa nilizitupa hapa.
Uko serious kweli na maisha yako? Ah. Kweli?
Jamani hapa jamaa maskani imekuwa kavu leo.
Kwani vipi mgando bado hajausomesha ule mzigo kwani?
Ah, yule mzigo lazima address basi unajua yule binadamu. Si unajua yule pale binadamu yule. Kwa sababu unaweza kwenda kule sometime kwenda kule mzigo ukokosa, muda mwingine kaenda kule mzigo upo lakini utasungusungu. Muda mwingine akanasikiliza. Anasikilizia na yule na binadamu huwezi jua. Watu hapa tumsikilizie kwanza. Muda wote anaweza kama mavumba kibuka mambo yanakuwa fresh eh. Ushaona.
Kama kawa kaka.
Poa familia. Niambie wewe Chali.
Fresh ari.
Poa kuchochora.
Niambie mwanangu.
Vipi mwanangu, naona umepoa.
Ah, kinyonge kama hivyo chachuga si unaelewa tena bado hatujapiga hata vitu hapa.
Pesa nakusikiliza wewe.
Ah, mimi nimeenda kumruhusu. Unajua maskani. Nimeingia zangu maskani nilikuwa nafuata mazingira nichukue. Sasa Katika harakati zangu nini niingie, si unajua njia zetu, huwezi ukaingilia mlango mkubwa, lazima upenye. Sasa naingia hivi, pap, kwenye ule chochoro pale juu. Umeona kuna baa fulani iko hapa juu. Sasa ukishusha bondeni kuna kama kamfereji hivi. Ah, nakuta kuna dogo janja kadundwa. Kalazwa pale raia kibao anaangalia.
Ah.
Ah, kuja kumcheki. Nasikia pale anasema dogo mbwa. Hey, dogo mbwa, dogo kadundwa, unajua kadundwa mpaka nimeona huruma.
Ah, uwe babu. Silikupanga. Uwe sema wangu hapa na mafuraha kama yote babu, nilikuwa nimempania babu nije kumpiga mibisu ya kwenda nimwachie mitatu ya maana kinoma. Oya. Ah babu wewe godi ya best tukale mapilau tu maana siele. Oya.
Mwanangu sio unyama bwana.
Umeona mwanangu mgandi wa mtoto?
Eh.
Ule mtoto ameyayushwa sana. Ule sio kupanga siku ile yule. Kwamba akafanya mazingira mpaka kwetu tukakimbiza.
Ah ah.
Tumekimbizana mazingira mtoto yule yule. Ndio huyo dogo yani.
Kwa dogo siku ile ndo aliozingua.
Da, mimi yusho kinyama wewe leo kafanya hili kesho kafanya.
Ah.
Umeona sasa mtoto? Nilimtabiria masuala haya yale mawili. Yule kama sio kutoa moto, kuvimbishwa tumbo. Sijui umenielewa sijui. Lakini kama shikitokea hivyo.
Eh.
Sisi yule mdogo wetu na familia yetu tunakaa naye mtaani, mama yake tunakaa naye fresh tu dogo janja. Hatuna ugomvi naye wala nini.
Bi mkubwa wake fresh.
Oya kapi tukale pilau.
Kama vipi ile?
Eh.
Tu watu kamcheka za mazingira ya Kenya kama ipo salama ipo salama.
Ah, wewe asikia nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe ipo siku utaingia mkenge utadundwa.
Tukamcheka mtoto pale uhai.
Afu inakuwa balaa. Nani anakuja kuokoa? Kwa hiyo kuna mazingira fulani lazima tuangaliane. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilibananishwa lakini si unajua hata mimi mtoto wa town huyo nikachochora. Hebu fikiria mazingira kama mimi ningekamatwa ingekuwaje? Umeona? Kwa hiyo tunafikiria leo chuga mimi unaniona hapa kijiweni fresh naleta mazingira tunakula fresh. Ila wewe siku ukija kubanwa hapa nani anaokuokoa? Kosa mimi ni raia babu, sio kweli. Wewe kama vipi twendeni nikaonyeshe wadogo tunamuokoa. Siku nyingine atajifunza. Yule si familia.
Amen. Mtoto kama kwa ni muuni.
Wenzetu. Fresh baba.
Mbona niulizi una furaha nini?
Yaani nashindwa hata kukuuliza, naona umekuja na bashasha.
Sasa na hii miogo vipi tena?
Haya mihogo nimetoa shambani, kwa hiyo naisuza suza tu hapa.
Ah, yani we mvuoni bwana. Umetoka huko huko, umepita pale kisimani, kwani usingeosha kule kule? Unapata tabu tena. Haya maji haya unaochota ndio unapunguzia tena kuosha miogo.
Amna baba, naisuza suza tu kidogo.
Haya, sawa, lakini kwa sababu ndio mchotaji mwenyewe mimi sina wasiwasi tena. He, sasa basi, unayo habari? Ah. Ngoja sasa mimi nikupe habari. Mbwa kaingia mji wa watu, kachapika, kapigika, yani ninavyokuambia kapigwa kweli kweli. He. Yani hivi ninavyozungumza na wewe kwa hospitali.
Mbwa huyu huyu namjua mimi.
Eh. Yes, si hapa tu mtaani kwetu, sijui anamuogopa, sijui anamuona kama nani. Sasa kaingia katika anga za watu huko. Mwanangu amepigwa. Amepigwa. Yaani ukisikia mzima sijui. Yaani hapa kaa tu tegea sikio, unaweza ukasikia yuko hospitali na saa nyingine mochwa shakufa.
Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Baba, nilikuwa sina amani mimi, sina furaha na yule mtu. Mungu kaamua kumhukumu hapa hapa duniani.
Yaani mimi hapa sasa hivi nikwambie tu, kama nikisikia yule mtu amekufa hapa uwanjani kwangu hapa nitapiga dundo, nitaweka ziki hapa, sio mchezo kwa furaha yake.
Yaani baba, kwa furaha nilokuwa nayo hivi unaniruhusu kwanza nicheke?
Mwanangu, kwa hilo anakuruhusu kabisa, wewe cheka tu.
Haki ya Mungu, yaani nimeamini kweli Mungu yupo.
Iyelele. Iyelele. My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake. Iyelele. Kila moja na yake tu. Iyelele. We are so different. Iyelele. We are so different. Iyelele. Huzuni, visasi, changamoto. Iyelele. Malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion.